Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi wangapi wana furaha siku ya leo? Hebu kawa na furaha, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Majeshi, majeshi, ni siku nyingine tena Mungu ameifanya hata kufika mahali hapa siku ya leo. Majeshi, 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 majeshi. Siku ya leo tuna jambo ambalo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Na hilo jambo hilo tayari Mungu ameshamwandaa mtumishi wa Mungu, amempaka mafuta kwa ajili yako, ili hilo jambo ambalo lakusudiwa kwenye maisha yako uvuke kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Wangapi wanaamini siku ya kwenda kuvuka? Hebu mshangilie Bwana Yesu kama wanaamini hilo. Majeshi, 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 majeshi. Mungu akati anatembelea wana Israeli wakati kumetulia, na siku ya leo mtumishi wa Mungu yuko kwa ajili ya Mungu ameandaa kwa ajili ya siku ya leo, ili ile neno Mungu ameweka ndani yake aliachilie ndani yao kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Naomba ushike kitambaa chako hapo ulipo. Kama ni kitambaa chako, kama tarini lako, chochote unacho mkononi kishika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Majeshi, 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 majeshi. Mtumishi wa Mungu huyu, mtumishi wa Mungu huyu, kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yake, hujakijua. Majeshi, majeshi. Yaani kama leo tungelifahamu hilo, utapiga makofi makubwa kwa ajili ya Yesu aliyekuwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Hebu nisikie makofi makubwa tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Leo hii ni siku ya vijana. Amen. Hii ni siku ya vijana. Sasa kama ni kijana nakushangaa kama ushangilii. Majeshi, majeshi. Itakushangaa kama ushangilii kwa sababu Mungu ameshampaka mafuta mtumishi wa Mungu kwa ajili yako siku ya leo. Haleluya. Mungu ameandaa Musa ili akuvushe. Tunaye mtumishi wa Mungu mahali hapa siku ya leo, tunayempenda Shepherd Eradius. Majeshi, majeshi. Anapokuja nisikie makofi makubwa ya shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Hebu shangilia kwa makofi.
Haleluya. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Hebu mshangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele, kwa maana yeye ni mwema kila itwapo leo. Haleluya. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Wakati wana wa Safo wanakwenda kwenye viti vyao kuketi kwenye siti zao, tupigie Bwana Yesu makofi. Amen. Haleluya. Usijione mnyonge siku ya leo, utatoka mahali ulipo uende tena ambapo Bwana amekuandalia kwa ajili yako. Amina majeshi. Basi naenda kuomba kwa ajili ya neno la leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa neema yako na kwa upendeleo wako kwa siku ya leo ambao umechagua katika maisha yetu, ili tukujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa amani katika njia zetu, katika taifa letu, katika maisha yetu. Wewe uliye Mungu ushikaye maagano, neno lako ni kweli na amina. Jioni ya leo neno lako likawe kweli juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uanze nasi na umalize nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi tena na tena. Mwambie mwenzako leo kunako jambo. Mwambie mwenzako kuna jambo leo. Haleluya. Nitaenda moja kwa moja kwenye somo langu la leo, linaitwa kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kufanya mapenzi ya Mungu. Andika kufanya mapenzi ya Mungu.
Kufanya mapenzi ya Mungu. Tutajifunza kadiri Mungu atakavyotuongoza ili tuelewe ni nini maana ya kufanya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu na kwa nini tuyafanye mapenzi ya Mungu. Haya mapenzi ya Mungu ni nini? Haya mapenzi ya Mungu yana uhusiano gani kati yetu sisi na maisha? Haleluya. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Isaya 55 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka wa 11. Isaya 55 13 mpaka Isaya 55 mstari wa 3 mpaka 11. Tumefika wote? Nitasoma kama ilivyoandikwa. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara. Mstari wa 4, angalieni nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kwa kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaitwa taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki amche mawazo yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Amina majeshi. Hapa mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kujifunza siku ya leo ni kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Haleluya. Bwana yuko mahali hapa. Uso wako kama uso wake ulivyokwenda na kabila la Israeli, ulivyokwenda na mtumishi wake Musa, jioni ya leo uso wa Bwana unaenda nawe. Haijalishi umepita kwenye changamoto za kila aina, lakini jioni ya leo liko neno Mungu amelikusudia juu ya maisha yako. Liko jambo Mungu amelikusudia juu ya kazi yako. Liko jambo Mungu amelikusudia juu ya familia yako. Liko jambo ambalo Mungu amelikusudia juu ya shida. Haijalishi umelala na njaa, haijalishi umesema kwa namna kila namna, lakini Mungu anasema nitafuteni madam napatikana, niite madam yu karibu, na mtu mwovu ache njia zake, hamtafute Bwana. Jambo sio kwamba ni kwa sababu ya maneno. Maneno ni mengi, lakini Mungu anayo neno. Neno moja atakuvusha siku ya leo. Neno moja anasema nitafute madam napatikana, niite. Unapomtafuta Bwana anapatikana. Unapomwita Bwana yu karibu, yu karibu kuonyesha yale ambayo yako mbele zake. Pengine tumejifunza mambo mengi na tujauona uso wa Bwana. Tumekwenda kila mahali, tumetafuta namna ya suluhisho kwenye maisha yetu, lakini jambo moja tu ni kulijua neno lake na kufanya yale yaliyo mapenzi yake na kuzifuata njia zake na kufanya yaliyo mapenzi aliyotuagiza, ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Jambo sio kwenda tu. Kama ni mfanya biashara unafanya biashara, kama ni mfanya kazi unafanya kazi, kama utafanya tena, kama ni mhubiri unahubiri, kama Utahubiri tena, haijalishi mazingira, haijalishi namna watu wanavyokutazama, haijalishi umelala njaa, haijalishi umeshindwa. Kwa maana Daudi anasema, adui yangu usifurahi kuanguka kwangu, nijapoanguka na simama tena. Simama tena wende kwenye baraka yako, simama tena wende kwenye uzao wako, simama tena uende kwenye kesho yako. Haleluya. Majeshi, majeshi. Tuendelee kidogo. Mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, wala mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha, akapata mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Mungu anasema njia zake sio kama njia zetu. Mungu anasema mawazo yake si kama mawazo ya wanadamu. Jinsi Mungu anavyowaza si kama wanadamu wanavyowaza. Ni kwamba haijalishi wanakutazama vipi, wamesema umeenda kwenye kanisa hilo, tuone utafika wapi. Haijalishi wanasema namna gani, haijalishi wamefunga kwa namna gani. Jambo moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nikae nyumbani mwake, niutazame uzuri wake, nitafakari hemani mwake, maana Bwana atasiri katika sala hema yake. Haleluya! Hebu imagine, Mungu anasema ya kwamba nitalituma neno, analiangalia neno hapate kulitimiza. Jioni ya leo una nini Mungu anataka atimize kwenye maisha yako? Kwa maana Mungu anasema njoni tusemezane. Kama ni kwa habari ya ndoa, semezana na Mungu. Kama ni kwa habari ya kazi, semezana na Mungu. Kama ni kwa habari ya uzao, semezana na Mungu. Usiseme maisha ni magumu, usiseme nimeshindwa. Mungu hataki kusikia hayo mambo. Mungu anasema na aliye dhaifu aseme nina nguvu, na aliye dhaifu aseme nina nguvu, kwa maana tunaujua uzuri wake. Ametutoa kule gizani akatuingiza katika nuru yake. Ndani ya nuru yake ndimo kinatoka kile ambacho Bwana amekiandaa juu ya kesho yako. Haleluya, haleluya. Hamjanielewa bado? Ni kwamba Mungu anaposema kama mvua inavyoshuka kutoka mbinguni kuinyeshea ardhi, na ndivyo neno lake linavyokuja ndani yako, linakuja kubadilisha hatua iliyochelewesha, biashara iliyochelewesha, kazi iliyochelewesha, ndoa iliyochelewesha, familia iliyochelewesha, familia iliyochelewesha kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi mambo yamekuwa mengi juu yako, yamesukwasukwa, yamekutinga kana kwamba siwezi tena kwenda, siwezi kusimama tena. Neno moja Mungu anasema inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka uangaze hadi leo, inuka uangaze, kwa kuwa yeye Bwana ni Mungu wa yote. Yeye huyafanya yasiyokuweko kana kwamba yalikuweko. Yeye hutangaza misho, hutangaza misho tokea mwanzo, hutangaza misho. Mwisho wako ulishatangazwa, biashara yako ilishatangazwa, ndoa yako ilishatangazwa. Jambo moja tu ni kusimama na neno na kwenda na hilo neno, kwa maana imeandikwa neno lako, neno lake, neno lake ni kweli, neno lake ni kweli na amina. Haleluya. Ehe. Sharararakatata.
Ene makata ya daraba zikipeba shakapa. Nataka nikwambie jambo moja jioni ya leo. Pengine umeabudu sana, pengine umemwomba Mungu sana, hujaona matokeo, lakini Mungu anasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Wewe ni mwenye haki, usikate tamaa. Mungu anasema kama mvua inyeshavyo, na ndivyo neno lake halitamrudia bure. Jioni ya leo tafakari hili jambo, soma ili neno ujue kwamba kuna kitu gani ndani yako Mungu amekiweka, ili kupitia hicho kitu kiweze kufanikisha njia zako, kiweze kukuza hatua zako. Mengine yaache kama yalivyo, lakini wewe liangalie neno lake, kwa maana anasema sitakupungukia wala sitakuacha, na yajua mawazo ni kuwaziayo, sio mabaya, ni mawazo yaliyo mema, kukupa misho yenye tumaini, kukupa misho yenye tumaini. Haijalishi umefanya kazi kila mahali, umekwenda kila mahali, umetafuta kila mahali, lakini Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kumbe sisi ni watu wenye haki za mbele za Mungu. Haleluya. Shatakataka pereka lende masheke pereka pa lebo shakatakapa lendo kosiketekepe shata rekepepepa shando koporo bobobo sakatatata ikaraba shekepe. Haleluya. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Mimi nataka mtu mmoja tu atakayenielewa. Mtu mmoja tu atakayenielewa. Na ukinielewa na maneno yanasema, sio kwamba ni kwa akili zangu. Haleluya. Bali ni leo tu. Leo Mungu ana mtu anataka kumvusha leo. Kuna mtu anavuka leo. Kuna mtu anavuka leo. Anavuka kwenye shida yake, anavuka kwenye kazi yake, anavuka kwenye ndoa yake, anavuka juu ya uzao wake, anavuka juu ya biashara yake, anavuka juu ya ndoa yake, anavuka juu ya ndoa yake. Vuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Shakaparaba shekepe. Njia zake zi juu sana. Kumbe sisi tunavyowaza sio kama Mungu anavyowaza. Amina majeshi. Yaani Mungu anatuwazia yaliyo mema, lakini wewe ukiamka asubuhi, leo nianze na lipi? Unawaza. Utashangaa shetani anakuletea wazo ambalo hujawahi kuliona. Haleluya. Amina majeshi. Lala na Mungu, amka na Mungu. Amina majeshi. Yaani lala na Mungu, amka na Mungu kabla ya yote. Amina. Kwa maana unapomtanguliza Mungu, Mungu ndo anamtuma malaika kutengeneza sasa. Yaani Mungu anamtuma mtu wa kukutengenezea ambaye ni malaika. Kwa maana Mungu anasema nimemtuma malaika wangu atakaye kutangulia kuitengeneza njia yako. Amina majeshi. Yaani usilale, nimechoka leo, sijui kama nitaomba. Omba hata kama ni dakika 5. Amina majeshi. Mungu husikia maombi ya watu wake. Haleluya. Amina majeshi. Kwa maana imeandikwa Zaburi ya 38 33:18 anasema kwamba jicho la Bwana liko kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Amina majeshi. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba jicho lake liko kwa wanaomcha, wanaozingojea fadhili zake. Kumwomba Mungu nimemwomba ndio, ili fadhili zake zije juu yangu. Kumbe ananitazama kutokea kwenye kiti cha enzi. Mimi na Baba tu umoja. Haleluya. Mimi na Baba tu umoja. Kama mtoto anavyomuomba Baba, na ndivyo Mungu anavyotutazama sisi, ili tuombe, ili tuombe. Anasema njoni tuojiane, asema Bwana. Eleza mambo yako. Unaeleza nini ili Mungu akufanyie? Unaeleza nini ili Mungu atende juu yako? Anasema njoni tuojiane. Unaojiana na nani? Unaojiana Mungu au mwanadamu? Haleluya. Unanielewa eh? Jioni ya leo kuna jambo jipya ndani yako linaenda kuumbika.
Haleluya. Mapenzi ya Mungu yanapotimia ndani yako, na ndipo lile Mungu aliloweka ndani yako kusudi tunaloliita, yani mapenzi uliotumwa kufanya duniani, ili ukiyafanya kwa bidii, ndipo unapoanza kuona mwanga unatokea. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu sio mpaka uwe mhubiri. Amina Yesu. Yawezekana pengine Mungu amekuweka kwa sababu ya kuwaongoza wengine. Yawezekana Mungu amekuweka mapenzi yake yatimie ni kwa ajili ya biashara. Yawezekana pengine Mungu amekuweka ili mapenzi yake yatimie ni kwa ajili ya kazi ulio nayo. Yawezekana pengine Mungu amekuweka ili mapenzi yake yatimie ni kwa ajili ya kwenda safari kule nakotakiwa kwenda. Amina majeshi. Lakini unashangaa kila unapotaka kuchukua hatua kuna mtu anakurudisha nyuma. Kila unapotaka kuchukua hatua kuna mtu anakurudisha nyuma. Simama leo uende kwa jina la Yesu. Inuka leo uende kwa jina la Yesu. Simama uende, haijalishi watavuta. Unasema nasonga mbele, milima inuke, majabali yainuke, unasema nasonga mbele, kwa maana neno lake lasema kila silaha itakayoinuka juu yangu haitofanikiwa, na kila ulimi katika kuhukumu tahukumu kwa mkosa, kwa maana huu ndio urithi watumishi wangu, asema Bwana. Aha, silaha ziinuke, maneno waseme, wahukumu wahukumuvyo, lakini neno moja, ni neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo hili, yandoko shakapa lendekeperaba shamamamakapa. Unaenda, unakwenda kwenye wito wako, unakwenda kwenye hatima yako, unakwenda kwenye ndoa yako, unakwenda tena. Haleluya, haleluya. Unanielewa eh? Mungu anachotaka sio wingi wa maneno, bali ni wingi wa neno tu. Kupitia hilo neno litabadilisha mtazamo wako, litabadilisha maisha yako, litabadilisha kufikiri kwako, litabadilisha kuwaza kwako. Haleluya. Unapotunza neno ndani yake na lile neno kalifanyia kazi, ndio maana ikasema kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama hakuna neno ndani yake. Kwa maana imeandikwa, na neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Hajasema maneno, hajasema maneno, na neno langu likae ndani yenu kwa wingi. Yaani kupitia lile neno, kuanzia hapo ndo kunyanyuka kwako, kuanzia hapo ndo kusimama kwako, kuanzia hapo maisha mengi ya watu, hatua nyingi za watu zimecheleweshwa kwa sababu shetani amepokonya neno. Kwa maana imeandikwa, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wewe na uzima, kisha nao tele. Kumbe mwivi yupo yenye kupokonya neno langu. Na maana kuna mahali Mungu anasema ya kwamba ole wenu ninyi mnaopokonya manabii wangu, maneno yangu nitayataka kutoka kwenu. Haleluya. Usiojali na mtu mwenye kukuelewa kuelewe, asiyekuelewa achana naye. Unanielewa? Unanielewa? Bali kufuata njia iliyo sahihi ambayo Mungu ameweka mbele yako. Amina wa Yesu. Tuendelee kidogo. Luka 22 mstari 24. Luka 22, funua kitabu cha Luka 22 24 mpaka 29. Luka 22 24 mpaka 29. Amina Yesu. Tasoma kama ilivyoandikwa. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkuu kwenu na awe kama aliye mdogo, Na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliohudumu pamoja nami katika majaribu yangu. Nami nawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Amina majeshi. Hapa tunajifunza kwamba Yesu alikuwa ameketi pamoja na wanafunzi wake. Sasa wanafunzi wake wakaanza kumuuliza, kati yetu ni nani aliye mkubwa? Amina. Anasema hakuna aliye mkubwa. Je, wafalme wa dunia watawali? Anajua wanatawala, si ndio? Wafalme si wanatawala, si ndio? Anauliza sasa, kati yenu ni nani atumikaye, aliyeketi chakulani hao aliye katika kuhudumu? Yesu anawaambia ni katika hali ya kuhudumu, yaani kuhudumu pamoja na kulihubiri neno la Mungu. Unanielewa eh? Kuhudumu ni kuwa kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ili kipate kutimia. Anasema nilikuwa pamoja nanyi katika majaribu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu alipokuwa wanafunzi wake alikuwa pamoja naye katika kujaribiwa kwake. Amina. Amina majeshi. Katika kujaribiwa kwake anasema kwamba, anaambia kwamba nami nimewekea ufalme kama Baba alivyoniwekea. Amina. Unaelewa eh? Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba aliye mkubwa hayupo, aliye mkubwa anajione au kama mdogo. Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Yesu tunajifunza ya kwamba sisi sote tuko sawa. Haleluya. Ni wewe tu unavyotazama, yule simwezi, anamuogopa. Amina wa Yesu. Inawezekana naye muogopa ndio amepewa neema ili aseme nao uweze kuvuka. Amina wa Yesu. Inawezekana yule kumsogelea siwezi. Hapana. Inawezekana huyo ndio amebeba muujiza wako. Amina majeshi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu anaambia nimewekeeni ufalme kwa sababu ninyi mlikuwa pamoja nami katika kuhudumu kwangu, katika kutumika kwangu. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba tunapokuwa ndani ya Yesu tunatumika kwa ajili ya Mungu, hatutumiki kwa ajili ya mwanadamu. Unaelewa eh? Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba mlikuwa pamoja nami katika kutumika kwangu pamoja na kujaribiwa kwangu, nami nimewekeeni ufalme kama Baba alivyoniwekeeni mimi. Kwa hiyo kuna ufalme usioharibika, kuna ufalme unakungoja wewe, kuna ufalme unakutazamia wewe. Unapotenda ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yake, ufalme ule unaanza kusema hakika huyu ni mwana wa Mungu, anatimiza lile neno ambalo nimelituma juu yake. Kwa hiyo swala la kufanya fulani ananitazama vipi, fulani ananiangalia vipi, achana nalo, we songa mbele, timiza yaliyo ya kifalme. Timiza yaliyo ya kifalme. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Yaani bado hujanielewa. Timiza yaliyo ya kifalme jioni ya leo. Kama ni kuombea, ombea. Kama ni kufundisha, fundisha. Haleluya. Kama ni kuhubiri, hubiri. Haijalishi upepo wa namna gani. Watu wengi tumekwama kwenye jambo hili fulani. Mimi ni mwimbaji, si ndio? Lakini pamoja na kuimba, nikienda pale watanionaje? Nikianza kushika maiki watanionaje? Yesu anasema hivi, atakayenionea haya kwa binadamu na nitamwonea haya mbele za Baba. Usijionee haya kwa sababu ya mtu. Mtu akukuleta, umeletwa na Mungu mahali hapa. Mtu akukufuata nyumbani, umeletwa na Mungu kwa sababu Mungu anajua nia iliyoko ndani yako. Mungu anajua kusudi lililoko ndani yako. Mungu anajua neno lililoko ndani yako ili lipate kutimia. Unahitaji ufalme usimame na wewe, nguvu za Mungu simame na wewe, neema ya Mungu isimame na wewe, Roho Mtakatifu asimame na wewe, kazi ya Mungu isiende mbele, njia inyoke, majabali yashuke, milima ishuke, mabali Usonge mbele tena. Haleluya. Ukienda kwa Mungu kumtafuta Mungu ili aonekane kwenye maisha yako, ukiwa na mawazo mawili, kuna haya kwamba ninaenda kanisani, lakini napofika kanisani nakuwa na aibu. We majeshi, majeshi, unanielewa eh? Kwa sababu sisi sote tunatenda yale ya kimungu, hakuna anayetenda yale ya kibinadamu. Amina. Ukisema natenda kibinadamu yataishia kuwa ya kibinadamu, lakini ukiwa ndani ya Mungu unaanza kushakataka pereko sapa, unaanza kunena. Ndani ya kunena ndipo moto wa Mungu unainuka. Ndani ya kunena ndipo unapoanza kuona majibu yako. Ndani ya kunena ndipo unapoanza kuona matokeo yako, ndipo unapoanza kuona biashara yako inasimama, ndipo unapoanza kuona ndoa yako inasimama kwa jina Yesu. Haleluya. Majeshi, majeshi. Tuko hivi, tunapokuwa nje ya kazi ya Mungu tufanye kama vile tulivyo nje ya kazi ya Mungu. Ninachomaanisha ni nini? Ukiwa kazini, fanya kama ulivyoagizwa kufanya kazi. Ukiwa ndani ya nyumba ya ufalme, fanya kama kazi ndani ya ufalme, ili ufalme usimame. Unakuhitaji wewe. Haleluya. Nataka niwaambie jambo moja ambalo Mungu alimhakikisha mtu mmoja tu aliyejiona kwamba mimi siwezi. Najua huu mstari mnaojua, Yeremia 1, Mungu anamwambia nimekuchagua tangu tumboni, nalikujua tangu tumboni, nimekuchagua kuwa nabii wa mataifa. Mungu amekuchagua wewe tangu tumboni, amekuchagua uwe nabii wa mataifa. Wewe nje ni Paulo, lakini ndani ni nabii wa mataifa, ni nabii wa mataifa, ni nabii wa mataifa. Wewe ni nabii wa mataifa. Haijalishi, haijalishi nitaangukaje, haijalishi nitashindwaje, haijalishi milima, haijalishi mapori, haijalishi majabali, lakini Mungu anasema nimeliweka neno ndani yako, nitakutuma kila mahali ili kutimiza lile neno ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kuna neno ndani yako, kuna neno, lile neno linavusha uzao wako, lile neno linavusha biashara yako, lile neno linavusha kazi yako. Neno moja tu, neno moja, sio maneno, neno moja ndani yako, nimetia neno langu. Haleluya! Majeshi, majeshi. Yeremia anasema mimi siwezi. Yaani najua mbingu kwanza ilisimama. Masiwa Bwana unasema siwezi. Nimekujua tangu tumboni. Nimekuchagua tangu tumboni. Yere katata paraba. Sheketekepe yanamakapa. Nimechaguliwa mimi tangu tumboni. Nimechaguliwa mimi tangu tumboni. Shakatakapa. Majeshi, majeshi. Haleluya. Haleluya majeshi. Nataka nikwambie mtu mwingine mmoja. Kuna nyakati zinaweza zikapita kwenye maisha yako, ukahisi kana kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Wakati unapitia kwenye changamoto, ndio Mungu anataka umtafute kwa bidii. Usimtafute Mungu kwa sababu umevipata tu. Usimtafute Mungu kwa sababu umekosa tu. Mtafute Mungu nyakati zote. Nyakati za mchana mtafute, nyakati za asubuhi mtafute, nyakati za jioni mtafute, nyakati za usiku wa manane mtafute, hata usiku wa giza mtafute, usiku wa nuru mtafute, usiku wa majira yote mtafute. Maadamu yeye anapatikana, anapatikana, kwa maana imeandikwa, msaada udumuo unatoka kwa Bwana. Haleluya. Unanielewa eh? Tunaelewana eh? Hakuna jambo ambalo utafikiri na kuliamua kwa akili zako mwenyewe, utashindwa. Yaani utakuwa kushindwa tu.
Yaani mawazo yangu. Kwa nini Daudi alisema maneno na mawazo ya moyo wangu yapata kibali mbele zako Bwana? Au tunasomaga mistari afu tunaiziacha. Pengine unapokuwa unasoma Biblia, Mungu anazungumza na wewe. Amina majeshi. Yaani unapokuwa unasoma neno usiseme kwamba nimesoma tu. Hapana, wakati huo ni wakati ambao ni sahihi kwako wa kujifunza. Neno hili litakuokoa pamoja na waharibuo juu yako, nitakulinda pamoja na mabaya yote. Aha, kumbe mbele yangu kuna mabaya. Kwa hiyo ninaposoma neno hili Mungu anasema nitakuokoa. Kwa hiyo Mungu ananipa reference ya kwamba nisiogope. Amina majeshi. Amina majeshi. Kwa nini Mungu anamwambia Musa, waambie wana Israeli waende mbele, wa Misri mnaoona leo hamtaona tena. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba hawa wana Israeli wamefika kwenye mto, wamefika bahari ya Shamu. Sasa akageuka nyuma, njia ionekane. Haleluya. Hey, mwambie mwenzako halo, halo, upo, upo. Mwambie upo muujiza leo. Upo muujiza wa kunyosha njia ionekane bahari ya Shamu. Upo muujiza wa kugawa bahari ya Shamu. Mungu anasema waambie watu wangu waendelee mbele. Wa Misri mnaoona leo hamtaona tena. Mungu alitaka waanze kulia, wamwite ili aonyeshe muujiza wake. Bahari kagawanyika, bahari kagawanyika, pakawa pakavu, watu wakaanza kutembea. Huu ndio utukufu wa Bwana, huu ndio utukufu wa Bwana, huu ndio utukufu wa Bwana. Penye njia pasipo njia, Bwana hufanya njia. Penye giza, Bwana huleta mwanga. Penye njia pasipo njia, Bwana hufanya njia. Pasipo njia, Bwana ni njia. Penye giza, Bwana ni nuru yangu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unapoona jambo au wazo linakujia mara mbili mara tatu, hebu jaribu kulitafakari, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba hatafanya jambo kabla hajawajulisha watumishi wake na manabii wake. Pengine Mungu ameongea na wewe nyakati nyingi, lakini hukumwelewa. Ameongea kwa habari ya biashara yako, lakini hukumwelewa. Ameongea kwa habari ya kazi yako, lakini hukumwelewa. Pengine ukuwa na maarifa ya juu sana ili kuzijua njia zake, lakini jioni ya leo anasema uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kuna ndani yako Mungu ameweka neno. Haijalishi una maneno mengi ya kuomba, lakini hilo moja tu ya kwamba najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu yu hai, yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo. Mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai. Hey, unanielewa eh? Unanielewa eh? Yaani ya kwamba Mungu hahitaji wingi wa maneno tu. Kwa nini Mungu anasema kwenye kitabu cha Luka 18 ule mstari wa kwanza anasema ombeni bila kukata tamaa. Haijalishi umeomba maneno mengi, haijalishi umehubiriwa sana, haijalishi umesoma Biblia neno sana, lakini Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sio wingi wa maneno, bali ni neno. Ukishajua kwamba Daudi anasema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako sogea, sinzia kuinaye. Haleluya. Kwa hiyo msaada yetu haiko kwa ajili ya vitu tulivyo navyo. Msaada yetu haiko kwa ajili ya mali tulizo nazo. Mali inatokana na neno la Mungu. Mali inatokana na neno la Mungu. Msaada unatokana na neno la Mungu. Unapokuwa na neno, lile neno linafanya kazi na kutimiza mapenzi yake ndani yako. Haleluya. Neno la Mungu linapokuja juu yako, haijalishi limekuja kwa wakati gani. Amina majeshi. Lije kwa wakati wa furaha, alijaja kwa wakati wa furaha. Lije kwa wakati wa tabu, Wakati wa furaha. Kinachofanya lije ndani yako neno la Mungu linakuja kubadilisha mtazamo wako na kufikiri kwako. Yaani kutokea hapo ndani ya kufikiri uanze hatua mpya tena. Unanielewa eh? Yaani neno tu, neno ndilo Mungu analoliangalia, sio maneno. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na wingi, kwa sababu ndani ya lile neno si ndio yanatokea mengine ambayo Mungu atayaongeza juu yako. Haleluya. Kwa hiyo tunachojifunza, mapenzi ya Mungu ili yatimie ndani yetu au ndani ya kazi zetu, neno. Ndani ya familia zetu, neno. Ndani ya kazi zetu, neno. Ndani ya hatua zetu ni neno, sio maneno, ni neno. Sio wingi wa maneno, ni neno. Mungu anaposema nitakuokoa na mtego wa mwindaji, ametumia neno. Hajasema nitakuokoa na mitego ya wawindaji, amesema nitakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Amina majeshi. Unaelewa eh? Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya kutimiza mapenzi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, ni nini Mungu ameweka ndani yangu ili kiweze kutimia, na ndani ya kile ninachokifanya kinanipa matokeo gani juu ya maisha yangu, au kwa mwaka na miaka nimeenda vile vile ilivyokuwa. Amina majeshi. Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Si Mungu akupa neno? Na sasa kanalo alifanyi kazi. Kama Mungu ametia neno ndani yako ili lifanye kazi, unatakiwa mkumbushe Mungu, jana uliniambia kwamba kupitia ndoto ulisema nimekuinua juu sana kama nyota za mbinguni. Amina majeshi. Kwa Mungu, ili neno nimekuinua sana lina maana gani kwangu? Je, nahitaji kuinuka kiuchumi? Nahitaji kuinuka kifamilia? Nahitaji kuinuka kibiashara? Nahitaji kuinuka kikazi? Kama nahitaji kuinuka kikazi, Bwana nionyeshe yaliyo sahihi mbele yangu. Amina. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba kinachohitajika ndani yetu ni kulijua neno na lile neno tulifanyie kazi ili litimize mapenzi yake. Kuharibikiwa au kufanikiwa, kuna vitu viwili. Kuyabeba yasiyo sahihi au kuyafanya yaliyo sahihi. Kwa sababu unapobeba yaliyo sahihi ya kimungu akakupa maelekezo na kule unakokwenda unafanikiwa. Lakini ukiyabeba kibinadamu ambayo si sahihi, yataanza kwanza ndani yako kunakuwa na mfurukuto yani fulani. Kwa maneno haya kuna ukweli ndani yake. Ukishaanza kujiuliza kwa maneno haya kuna ukweli ndani yake, achana nayo. Amina majeshi, achana nayo. Kwa maana Mungu anasema kwamba kila atakayelitia jina la Bwana atafanyeje? Ataokolewa. Sio majina ya watu. Amina. Watu wengi wamekimbia mbali na neema ya Mungu kwa sababu ya maneno. Kwa sababu ya maneno. Kinachohitajika Mungu, mimi nimekuja kanisani kukutana na Mungu, si ndio? Kinachohitajika, mimi nimekuja kumwabudu Mungu. Sijaja kuangalia mtu, nimekuja kumwabudu Mungu. Sijaja kufuata mtu, nimekuja kumwabudu Mungu. Yaani kwa ndani ya Mungu, ndani ya mtu wa Mungu aliweka neno lile, akinihubiria mimi nianze hatua moja kwenda hatua nyingine. Amina. Unaweza kuhubiriwa mafundisho mengi, maandiko mengi, lakini kinachomata kwenye moyo wako ni neno ulilolibeba siku ya leo. Ndio mara nyingi waga nawaambia watu, ukiona baba anahubiri Jumapili, tagia Jumapili mpaka Jumapili, ndani ya wiki nzima hakuna ulichobadilika, jiulize. Amina majeshi, jiulize. Kwa maana Paulo anasema msio wasikilizaji wa maneno, bali watendaji wa neno.
Yaani wewe Jumapili mpaka Jumapili hakuna mabadiliko. Mimi najifunza mtu mmoja kwamba unaposema ushindwe na ulegee, yaani shetani ashindwe, akishashindwa alegee. Baada ya kulegea anachukua akisheni gani? Amina, amina majeshi. Amina majeshi. Unapomwambia ashindwe na alegee, akishalegea sasa atapokea nani nguvu nyingine huko. Wacha kwanza unachotakiwa kufanya ukijua kwamba huyu ni adui amekuja kutapanya maneno kwenye moyo wangu, unasema ninasimama kwa jina la majeshi wa Bwana, kwa jina la majeshi. Nasimama kwa jina la majeshi. Kwa maana yeye anasema kwamba Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Mungu Yehova. Kwa hiyo unachotakiwa sio ushindwe na ulegee. Akishalegea, akiinuka hapo, atakukimbiza mita 100. Haleluya. Zamani kama hujamjua Mungu sana au kujua neema ya Mungu iliyoko juu yako, unakuwa ni mtu ambaye unapigana vita, si ndio? Unakuwa na mtu wa kupigana vita, unakuwa na bidii. Lakini baada ya kupigana vita ukawa na bidii na kulijua neno la Mungu, sinahitaji upige hatua wewe, sinahitaji usimame wewe. Kwa habari ushinde na ulegee vinaishia kule kule, si ndio? Hapa ni majeshi, majeshi. Ni majeshi, majeshi. Kazini majeshi, majeshi. Safarini majeshi, majeshi. Njia panda majeshi, majeshi. Kwa jina la Yesu, haleluya. Sema majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Yanapigana leo. Wanapigwa wachawi. Wanapigwa waganga. Wanapigwa waganga. Wanaachia leo. Wanaachia leo. Wanaachia leo. Wanaachia leo. Haleluya. Nataka nikwambie, tumuone mtu mmoja kwenye kitabu cha Ezra aliyeamua kwenda sasa mbele za Bwana ili kumwomba ampe usahihi. Haleluya. Ezra sura ya 8 na ule mstari wa 21 mpaka 23. Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme kuwatenda mema, bali uweza wake na ghadhabu yake na kinyume cha wote wamwachao. Amina majeshi. Tarudia 22. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu uwe juu yetu wote wamtafutao, kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume chao wote wamwachao. 23. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatubariki. Amina majeshi. Kwa hiyo Ezra anasema kwamba tuliamua kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba ndani ya kufunga na kuomba ndo kunatoka matokeo ya kile unachokitafuta. Unanielewa?
Kwa hiyo unapofunga, ufunge kwa sababu ya kuutabisha mwili. Unafunga kwa sababu Mungu akuonyeshe kile unachokitafuta ili kiwe na usahihi kwenye maisha yako. Huyu anaomba kwa ajili ya njia watakayo kwenda, kwa ajili ya adui zao, kwa ajili ya mali yao. Kwa hiyo tunajifunza tunapoomba tusiombe tu kwa sababu ninaomba Mungu anionekanie. Haleluya. Taja na vingine vilivyo nyuma yako. Unanielewa eh? Kama ni njia imepindishwa, taja Mungu ainyoshe. Kama ni uzao umelegalega, taja Mungu aunyoshe. Kama ni biashara unaona haiendi vizuri, taja Mungu anyoshe. Kwa maana Mungu anasema kwamba Mungu huwasikia wale wamwombao, bali ghadhabu yake iko kwao wamchao. Amina. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu husikia maombi ya watu wake, bali wanaomwacha ghadhabu yake inakuwa juu yao. Haleluya. Haleluya. Leo tutafanya maombi ya kurudi kwenye kazi tulizoachishwa kwa jina la Yesu. Tunarudi kwenye hatima zetu, hatima zilizocheleweshwa, hatima zilizopindishwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona unafanya kitu ambacho kilikuwa kinakuingizia kipato afu kaamua kukiacha, ujua ni shetani ameingilia hapo. Imagine ulikuwa unafanya biashara, ulikuwa na moyo kabisa wa kufanya biashara, umefanya, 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 kila ukifanya unaona wateja wanakuja, kila ukifanya unaona mabadiliko kwenye maisha yako, unawekeza hiki, unanunua hiki ili kwa maisha ya baadaye, si ndio? Hatufanye kazi kwa ajili ya maisha ya sasa tu, tunafanya kazi kwa ajili ya baadaye na kwa ajili ya uzao wetu. Ndio maana Ezra anasema tuliomba kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya mali zetu na kwa ajili ya watoto wetu. Amina. Isingekuwa hivyo, isingekuwa anaomba kwa ajili ya watoto wake, angejiombea mwenyewe. Kwa hiyo kuna maana sana wakati tunaomba tuwakumbuke watoto wetu. Kuna maana sana wakati tunaomba tukumbuke mali zetu. Adui anapokuja, we umejiombea we kama wewe, ukaacha mengine, adui atapitia kwenye uzao wako, atapitia kwenye mali yako. Amina wajeshi. Kama Yesu anasema hivi, mwivi haji ila haibe na kuchinja na kuharibu. Kuna vitu vingapi hapo? Vitatu. Mwivi haji, moja, ila haibe na kuchinja na kuharibu. Unaelewa eh? Yaani kama hajachinja, yaani kama hajaiba ameharibu. Kama hajachinja ameua. Unaelewa? Kwa vitu vitatu tunavyovihitaji kwenye maisha yetu, yaani ni kwamba ninaomba kwa ajili yangu mimi, na ninaomba kwa ajili ya uzao wangu, na ninaomba kwa ajili ya mali yangu au kazi yangu. Unaelewa eh? Kwa sababu ukiwa unafanya kazi, unafanya hii unaacha hii, yaani wewe utakuwa wakufanya tu, wakufanya tu, wakufanya tu. Kwa maana hiyo moja, ndani ya hiyo moja Mungu atatokea hapo hapo. Kwa sababu tunachohitaji, si ndio, ni kufanya kazi ya Mungu, kutimiza mapenzi yake. Ndani ya ile kazi ndio Mungu anainua kazi nyingine. Usifanye kwa sababu kaona kama kazi hii imekuwa nzito, amgali ilikuwa inakunufaisha. Fanya kwa sababu hiyo kazi ni daraja la kwenda mbele. Fanya kwa sababu hiyo kazi inakusogeza kwenye kampuni yako. Fanya hiyo kazi kwa sababu inakusogeza kwenye hatima yako. Haijalishi upepo, haijalishi kimbunga kimeinuka na kuipuga hiyo kazi. Kwa maana Daudi anasema, adui yangu usifurahi kuanguka kwangu, nijapoanguka mara saba nainuka tena. Unatakiwa usimame tena, unatakiwa usimame tena. Yaani sio kulala. Nimeanguka na inuka, nimeanguka kulia na inuka kushoto, na inuka kushoto na inuka kulia tena. Maneno ni mengi, lakini neno moja tu nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo takalolifuata, nitimize mapenzi yake. Haleluya. Nanielewa eh? Yaani tumekuwa watu wa kubadilisha kazi.
Tumekuwa watu wa kubadilisha kasi na mifumo ya maisha yetu imebadilika kuliko vile tulivyokuwa tunawaza mwanzoni. Mungu alikupa neema ya kujua jinsi ya kuomba. Baada ya kuwa mwombaji, Mungu akakujibu. Ile neema ikaanza kupotea kwa sababu ya yale matunda uliyoyapokea. Mungu akishakujibu, anza tena kuchukua hatua kwamba Mungu, nahitaji kingine, nahitaji hatua nyingine tena zaidi ya hapa, nahitaji biashara nyingine tena zaidi ya hapa, nahitaji kazi nyingine tena zaidi ya hapa, nahitaji uzao wangu zaidi ya hapa, nahitaji hatima yangu zaidi ya hapa, nahitaji biashara nyingine zaidi ya hapa. Kwa maana imeandikwa, Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada udumuo wakati wa mateso. Unanielewa eh? Yaani sisi tunapigana, yaani tunaomba, yaani hatuombi ili tujibiwe. Unanielewa? Tunaomba mpaka tuyaone majibu ya maombi yetu. Haleluya. Mimi kiufupi, mimi napenda kuomba. Yaani kiufupi tu, huwezi kunitenga. Yaani kama unataka kuniua, bora uninyime chakula lakini sio maombi. Haleluya. Kwa sababu najua uzuri wa maombi. Najua uzuri wa maombi. Najua kilicho ndani ya maombi. Najua kilicho ndani ya maombi. Unapokuwa katika kunena, Mungu anakujulisha hatari iliyo mbele. Unapokuwa katika kuomba, Mungu anakujibu hapo hapo. Kuna wakati mimi niliomba, nikamwona Mungu ananijibu saa hiyo hiyo. Na wewe simama, na wewe simama, inuka tena, inuka tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena, nenda tena, inuka tena, upate haki yako, upate uzao wako. Haleluya. Haleluya. Adui wa njiani. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema tuombe? Yesu ametoka kuomba mlimani, anaambia wanafunzi wake ya kwamba hamkuweza kuokesha hata na mimi lisali moja, mmelala tu. Unani wewe usinziae? Unani wewe lalae? Amka katika usingizi wako. Amka katika usingizi wako. Amka, simama tena uende. Simama uende kwenye uzao wako. Simama uende kwenye kusudi lako. Simama uende kwenye biashara yako. Milima iinuke, majabali yasimame, mapango yasimame, lakini njia pasipo njia, yeye ni njia, pasipo nuru, yeye ni nuru, pasipo nuru, yeye ni nuru. Kwa maana yasema, mimi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Ukilijua neno hili, utasimama na utaenda kwenye kazi yako, utaenda kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka tumalizie huo mstari alafu tuombe. Utaona mabadiliko leo. Utaona mabadiliko leo. Haya niliyofundisha, utaona mabadiliko siku ya leo. Mabadiliko yaanze kutokea kwa jina Yesu. Mwanga uanze kutokea kwenye maisha kwa jina Yesu. Hatua mpya inakuja juu yako. Hatua mpya kwenye uzao wako. Hatua mpya juu ya biashara yako. Hatua mpya juu ya kazi yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Sura ya 4. Mathayo sura ya 4. Tuione kazi moja ambayo mtu mmoja alitumwa kutoka mbinguni ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Ndio utaelewa kwamba ndani ya kuomba kuna majibu. Ndani ya kuomba, ndani ya mfungo kuna majibu. Ndani ya mfungo kuna matokeo. Ndani ya neno kuna matokeo. Haleluya. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Na Yesu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Kwa neno hili au kwa somo hili, kwa mstari huu, unapata nini baada ya kusikia neno hili? Kumbe kinachojalisha sio chakula tu, ni kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haleluya. Chakula ni kwa ajili ya nini? Ya mwili, ya tumbo, si ndio? Na neno ni kwa ajili ya nini? Ya roho. Yaani ndani ya roho, ndani ya roho likiwepo neno la Mungu, hakuna kitu ambacho utaogopa kufanya. Shetani alijua ya kwamba huyu mtu ana misheni, huyu mtu ana kazi anatakiwa kuitimiza. Kuna mapenzi ya Mungu yako ndani yake anatakiwa kuyatimiza. Amina majeshi. Shetani akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe mikate. Yesu anamwambia, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba Yesu pamoja na kufunga kote siku 40, kumbe nitimize kazi ya Mungu, nahitaji neema ya kufunga, kuomba, kufunga, kuomba na kulisoma neno. Amina majeshi. Soma neno, mtu wa Mungu. Funga ili upige hatua. Hahitaji mchungaji. Hivi ushawahi kuona mtu anakwambia, mimi leo ninakula ila nakuomba unifungie, niombee? Sawa, mimi nitaomba. Baada ya kuomba mimi naweza nikapata majibu yako, lakini wewe huko kumbe unakula na mengine unafanya. Je, huo muujiza utatokea? Bora ungeniambia mimi, bwana mchungaji, siwezi kwa kweli, kwa kufunga mfungo wa siku 3 kavu. Kwa kujitahidi kwangu nitafunga siku moja au mbili. Sasa wewe kwa kuwa unazo nguvu za Mungu kidogo, unaelewa elewa neema ambayo iko juu yako, naomba tuwe unisapoti katika hili. Amina majeshi. Amina. Kwa hiyo unapokuwa unafanya vile, Mungu anapokuwa anakusikia, kweli mwanangu ana hitaji lake, lakini ndani ya hitaji lake namuona kama mnyonge. Amina. Sasa hili jibu la Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo hauwezi kuishi kwa chakula tu, hauwezi kuishi kwa mavazi tu, hauwezi kuishi kwa kuoga tu. Unaweza kuishi hata kwa neno la Mungu litokalo katika kinywa chake. Kwa maana mtu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndani ya neno ndo unakopata kila kitu. Haleluya. Mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Unasikia eh? Katika kujaribu jaribu, nataka kujaribu kufunga, funga. Kama unataka kufunga, funga kweli yani. Funga kwa ajili ya kesho yako, funga kwa ajili ya watoto wako. Haleluya. Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11 sasa. Unaona hapa misheni ya Yesu ina maana angekubali kuligeuza jiwe hili likawa mkate, baada ya kula kingetokea nini? Amina majeshi. Amina majeshi. Yaani angekubali kula ule mkate, si mkate, si wa maziwa, si wa unaelewa eh? Yaani iko hivi watu wa Mungu. Kama umefunga, umeamua kufunga, funga kweli, ili utakapokaribia kupata majibu yako, kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kukubeba wewe. Kwa hiyo Yesu alijua baada ya kumjibu huyu mtu, kuna watu wameandaliwa kwa ajili yangu, na watu wenyewe ni nini? Ni malaika. Haleluya! Ni malaika wakaja kufanyeje? Kumhudumia. Kwa hiyo kinachojalisha kwako ni kwamba nifunge, nimtafute Mungu. Mungu ameandaa watu ambao watanihudumia, aidha kwenye biashara yangu ama kazini kwangu. Kama sio mimi ni watoto wangu, kama sio watoto wangu ni ndugu zangu, kama sio ndugu zangu ni taifa langu, kama sio taifa langu ni kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya. Mstari wa 11 ndio majibu sahihi. Anasema hivi, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Unaelewa eh? Imeandikwa mtu ataishi kwa mkate. Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wake, usimwabudu mwingine. Imeandikwa. Yaani Yesu alitumia imeandikwa kwa sababu gani? Alijua nimetoka kufunga, nina misheni ya kuokoa ulimwengu mzima, ili nikiingia kwenye kingi nitaliwa hapa, na ile kazi ambayo Mungu amenituma kuifanya sitaitimiza. Kwa hiyo Yesu alijua ya kwamba huyu ni adui wa njia yangu, ni adui wa kesho yangu. Na wewe unapojua adui wa kesho yako, songa mbele kwa jina la Yesu, songa mbele. Adui mwingine anaweza akawa magonjwa, adui mwingine anaweza akawa mtu wako wa karibu, lakini pamoja na hayo tunasema kwamba ipo neema idumuyo ituokoayo kupita vitu vyote. Ipo neema idumuyo iokoayo kupita vitu vyote. Haijalishi majira yatapita, haijalishi nyakati zitapita, lakini neema, neema, Mungu anasema neema yangu yatosha, neema yangu yatosha. Haleluya! Unaelewa eh? Unanielewa eh? Ayubu 22:21 anasemaje? Unanielewa? Anasema mjue sana Mungu ili na nini na amani. Mjue nani? Mjue sana nani? Mjue sana nani? Mungu, ili wafanyeje? Uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kumbe ndani ya kumjua Mungu niko kunachipuka mema, mema ya biashara, mema ya kazi, mema ya huduma, mema ya ndoa, mema ya safari, mema ya uzao, mema ya biashara, mema juu ya taifa, mema juu ya kazi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama ulipo, simama ulipo. Shanda kaparaba, sheke pere kata, lendema kaparaba mama. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, neema yako Yesu iwe juu yangu, neema ya kujua kesho yangu, neema ya kujua hatima yangu, neema ya kujua uzao wangu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Neno lako liwe taa ya miguu yangu, neno lako liniongoze kwenye hatima yangu, kwenye uzao wangu, katika jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe juu yangu, mapenzi yako yatimizwe juu ya kazi yangu, mapenzi yako yatimizwe juu ya biashara yangu, mapenzi yako yatimizwe juu ya ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa uzao wangu, nakomboa biashara yangu.
Yangu, nakomboa kazi yangu, nakomboa huduma yangu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Shatakapa. Hebu anza kuomba sasa.
Rikamandelebo yandokoposha kataramansekete rikamashandalabo yakataramando rikamashendelebo yandokoposa kataramande.
Yandoko poshekepe eriamana mama eriamana makapa ekepere kapa eriamana makapa.
Neema ile ya kuongezeka rikaposa kataramashandelebo rikaposa kataramandelebo. Neema kwenye huduma, neema kwenye kazi ikamashandalabo yakataya oramaseketera mandelebo rikaposha kataramando yandokoposa kataramashandelebo. Neema ya kuhudumia oramaseketera mande, neema kwenye biashara rikamasa kataramando yandokoposa kataramande, neema kwenye ndoa rikamasa kataramando oramaseketeri mandelebo yandokoposa kataramashandelebo rikamasa kataramando yandokoposa kataramande ikamashakataya. Neema ya kuongezeka rikamashandalabo yandokoposa kataramashandelebo rikaposa kataramando yandokoposa kataramande ikamashandalabo yakataya oramaseketera mandelebo rikamashandalabo yakataramando oramasa kataramando. Kama ilivyoandikwa, inueni vichwa vyenu enyi malango ya milele rikamasha kataramando ikamasakataya malango ya kazi ikamasha kataramando oramasekete malango ya biashara yandokoposa oramasekete malango ya uchumba rikamasha kataramando oramasekete ramandelebo rikamasha kataramando yandokoposa kataramande rikamasha kataramando. Mapenzi yako Bwana yatimizwe rikamasha kataramando juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu Bwana oramasakatairamando juu ya biashara zetu ikamasakataramandelebo oramaseketaramando yandokoposa kataramashandelebo oramaseketaramando. Neema yako Bwana oramasekete rikamashandalabo yakataya orikamasekete randokoposa oramashakataramando yandokoposa kataramande rikamashandalabo yakataya rikamasa kataramando. Neema ya kuongezeka katika huduma oramashakataya rikamasekete rikamashakataya oramasekete. Neema ya kuanza kitu rikamashakataya. Neema ya kwenda kwenye hatima njema oramasekete rikamashandalabo yakataya ramando oramasekete ramande rikaposa kataramando yandokoposa oramashakataramando rikamasekete ramandelebo oramashakataramando yandokoposa kataramando oramasekete neema ya kutenda mambo ya kimungu oramasekete ramandelebo rikaposa kataramande rikamashandalabo yakataya oramasekete ramando ikamashakataya oramasekete rikamasha kataramando yandokoposa oramashakataya rikosa kataramande rebo rikamasha kataramando yandokoposa kataramande rebo rikamasha kataramande rikaposa kataramando ikamashaka rikamasa. Neema ya uzao Bwana oramasakataya rikamosha kataramande rikaposa kataramando yandokoposa oramasheketaramande rebo rikapasa kataramande yandokoposa kataramando rikamosa rikamasa kataramande rebo rikapasa kataramande yando
Eriamando kosekepena mama, eriamana makapana, eriamana makapana mama, indurusha mama, eriakapana mama, eriamana makapa. Omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya kazi yako. Yana makapana mama, indurushi kepena mama, ikamana mama mama mama, yandoko para mama, ikamandiri kapa, ikamana mama mama, indoko sekepena mama, ikamana makapana mama, ikamando kapana mama, ikamandiri kepena mama, inama kapana mama, eriamana makapana mama, eriamana kapa.
rikamasha kataramande rebo rikaposa kataramande rebo yandokoposa kataramasha kataramande rebo rikapashandalabo.
Kwa maana imeandikwa, Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni alivyo kwa manyoya yake atafunika chini ya mbawa zake. Yandokoshekepe eriamana makapa ikamandiri kapa imana makapa mama ikamana mama mama ikamanduru kapa mama induru kapa mama ikamande kepe mama eria kapa ikamandi kepe mama eriamando kapa ikamanduru mama ikamande kepe yanduru mushakapa yando kapa mama ikepere manduru ikamana makapa etoshekepe rama shakatata ikepere kapa eriamana Kapa ikamandili kapa endo kapa na mama eria kapa na mama ikamande kepe na mama ikamando kapa endo kosi kapa eria manama kapa ikamanda makapa erikoposha kapa yanama kapa yando kosi kapa. Sema achia, achia uzao wangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia mme wangu, achia mke wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani uliyemeza mali yangu, umemeza hatua yangu, umemeza hatima yangu, achia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwamuru achie uzao wako, mwamuru achie kazi yako. Shande kepere, shana makapa, shana makapa, shando kosika, shene makapa, shando kapo, shana makapa, shende kepe kapa. Achia baraka zao, achia uzao wao, achia kazi zao, achia huduma kwa jina la Yesu. Shana kapa, shende kepe, achia kwa damu Yesu. Shana makapa rama, shende kepe kapa. Kwa maana imeandikwa, amemeza mali naye Bwana atamtapisha kutoka tumboni mwake. Damu Yesu. Biashara iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, hatua iliyoibiwa, ndoa iliyoibiwa, kwa damu Yesu. Shana makapa, shende kepere kapa, yende makapa. Na tena imenenwa yandokosikapa, akipatikana yandokoshekepe kapa, atalipa mara saba na kuzidi kwa damu Yesu. Yendokoshekepe, yende makapa na mama, ikamandikepe, eriamana makapa, yena makapa na mama, ikamandurukapa na mama, yendokosikepe na mama, ikamanda kapa. Achia kwa damu Yesu, achia kwa jina Yesu. Shana makapa na mama, shana makapa, achia mapenzi ya Mungu ndani yangu, achia mapenzi ya Mungu yandokoshekepe juu ya uzao wangu, achia mapenzi ya Mungu yanamakapa yapate kutimia kwa damu Yesu. Shana makapa juu ya ndoa yangu, shakapa na mama, juu ya biashara yangu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Shana makapa na mama, erikamandirikapa, eriamana mama, erikamandekepe, eriamandakapa, erikamandarabakapa na mama, ikamana mama, ikamana makapa, ikamandekepe na mama, ikamana kapa. Aliyemeza, aliyeiba kwa damu Yesu, namfuata, namfuata, fuata kilicho chako, fuata kwa damu Yesu. Shana makapa, shendekepe kapa, endokosikapa, enemakapa, yandokosekepe, yanamakapa, enamakapa na mama, namfuata kwa jina Yesu. Yanamakapa, ikamandekepe na mama, namnyang'anya kila kilicho changu, namnyang'anya kila kilicho changu kwa jina Yesu. Shana makapa na mama, ikamandirikapa, ikamanamakapa, ikamandikepe, ikamana mama, ikamana kapa, erikapa, erama, erikapereberebo shapa, ikamana makapa, eriakapa na mama, ikamana mama, ikamana makapa, inokapa na mama, ikepere kapa, eriamando kapa, eriamana makapa, eriamana makapa, kwa damu Yesu. Erikamana kapa, kwa maana imeandikwa na akamshinda kwa damu na kondoo na kwa ushuhuda wao, hawakupenda maisha yao atakufa kwa jina Yesu. Eriakapa na erikamandekepe nakapa endokoshekepe, nashinda vita, nashinda vita, endokoshekepe, shindana kwa jina Yesu. Shanda makapa, nashinda vita hali ya hewa, nashinda hali ya magonjwa, nashinda hali ya balaa, nashinda kwa damu Yesu. Shatakapa shekepe rama shata shekepi shakata shekepe ramana makapa lendokoshikepe yanomakapa leto shekepe, aliyoshikilia hatima yangu, aliyoshikilia uzao wangu, na mshinda leo kwa jina Yesu. Yanamakapa endoko shekepe ikamannamakapa erikabo shekepe enemashakapa ikamaniribikapa ikamanamamama ikamandurukapa ikamanamakapa imandurushakapa ikamandekepenama ikamanamakapa. Achia afya yangu, achia uzao wangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia hatima yangu, achia biashara yangu, achia familia yangu, achia Zangu, acha safari yangu, acha kampuni yangu kwa jina la Yesu. Yanama kapa lendokosikapa, achia kwa damu ya Yesu. Yanama kapa, walioko mashimoni, makaburini, njia panda yandokapa, na waita kwa jina Yesu. Njoo shana kapa, njoo shekeperkapa, shana kapa na mama, shana kapa na mama, shendekeperkapa, shando kapa na mama, shana makapa, njoo shekeperkapa, shando kosikapa, shene makapa, shando kaborobo, shana makapa, njoo shekepere kapa, yana makapa, endokosikapa, enemashapa, yana makapa, walikofungiwa endokoshapa, yana makapa, makaburini, yandokosikapa, njia panda, mapangoni, baharini, nchi kavu, angani, yandokosapa, baharini, misituni, yanakapa, yandokosikapa, njoo, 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 shendekepereba, shana mama mama, shanda kapa, erikama ndirikepe, erikama na mama, afya ncho, akili ncho, yanamakapa, etoshekepe, nyota ncho, endokoshikapa, enemakapa, endokoshikapa, enemakapa, enemakapa, erikama nakapa. Kwa maana imeandikwa, ulituma neno lake na kuwaponya watu wake katika maangamizo yao. Kwa damu Yesu. Nami jioni ya leo, nami usiku wa leo, na alituma neno endakapa, isafiri kwenye ulimwengu wa roho, ifrende mapenzi ya Mungu, itende mapenzi ya Mungu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Na alituma neno kwenye biashara, na alituma neno juu ya ndoa, na alituma neno juu ya kazi ya namakapa endokoshekepe
Na maisha yetu
endoko shakapa, enema shakapa, endoko sapa, enema kapa, endoko shikepe, enema kapa, enama kapa, lile neno endoko shapa ikageuke yanamakapa. Kwa maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Shandeke perebebe imandrobo ima ikapa ikapa lelo shakapa yanamakapa yendokosika enemakapa yanamakapa endokoshekepe ikamandiribibi ikamanamamama ikamanakapa lendekepekapa enemashekepe endokosika enemakapa enemakapa nama. Kwa maana imeandikwa, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kila bonde iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu Yesu. Shana makapa erekepereba eriana makapa endokosikapa enemakapa ikamandekepereba ikamana mama ikamana makapa ekoshekepe. Kila aliyesimama kuzuia, kila aliyeinuka kuzuia, leo kwa damu ya Yesu namwondosha kwa jina Yesu, namwondosha kwa damu Yesu. Shana makapa shendekepekapa enemakapa, kwa maana imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na nge, wala kuna kitakachonizuru kwa damu ya mwana-kondoo. Shana makapa ekosikepe enemakapa enemakapa raba ikamandiribikapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana. Shakatakatata rekepere mama shakapa labazeketekepe yarabazete lama shekepere mama. Naomba uketi, shika sadaka yako. Lama shiriribibibibibibi sayala haya iribo shamara mama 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 ikepere ba shiri bibi landa mazike tarababa. Shika sadaka yako mkono, ili sadaka inene jambo Mungu unataka atende nini. Landoko shaka parababa raba zikete bibi lebo shamara mama mama rakata ya barababa lendo kushikete bibi labo si mara baba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, watu hawa wameshika sadaka mikononi mwao, na ndani ya sadaka hili ukapate kukumbuka kama ulivyokumbuka Kornelio wakati wake, kwamba sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hii ikawe mbegu, ikawe mbegu kwenye familia, kwenye uzao, kwenye biashara, kwenye kazi, juu ya safari, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa maana imeandikwa, unaliangalia neno lako ili pate kulitimiza. Kupitia sadaka hii neno lako likapate kutimia katika jina la Yesu Kristo mwanangu hai. Amen. Basi tumtolee Mungu wetu sadaka zetu.
Yainuke, funua neema yako,
Mataifa yote yakujue,
familia yakujue, funua neema yako, familia zetu zikujue, funua neema yako na maombi yetu yapokee, funua neema yako na huduma yetu inuke.
neema Haleluya. Majeshi, majeshi. Empigie Bwana Yesu makofi kama kuna jambo umepokea jioni ya leo. Haleluya. Majeshi, majeshi. Hale. Halo. Yes. Basi ni wakati ibada yetu imeishia hapa. Naomba nimkaribishe alapi wangu wakati masi wa Bwana anakuja kuachilia baraka juu yako. Pigie Bwana Yesu makofi.